Angalia jambo la ajabu, maswahaba wenyewe walikuwa wanatambua umuhimu wa watu hata kama si maasum, kwa sababu Qur'ani ni maasum, yani mutawatir na ni yaqin na mengineo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maasum na mwanadamu si maasum, lakini kuna watu wana vipawa vya kuelewa zaidi na kichwa chao cha shika mengi. Ikawa maswahaba wenyewe katika mambo ya haji, mambo ya manasik, akiwemo Ibn Abbas, akiletewa masail ya manasik akiwaambia watu nendeni kwa Ata, mulizeni Ata, yeye ndo aelewa zaidi. Mbona hakuenda kwenye Qur'ani na Sunna? Mbona hakwenda kwenye qala Allahu na qala Rasul moja kwa moja? Lakini anajua kuwa nikiwaambia watu nendeni kwa Ata, Ata ni huyo qala Allahu wa qala Rasul. Nikiambia watu nendeni kwenye madhahib ndio majawabu yaja. Nimewaambia watu nendeni kwenye qala Allahu wa qala Rasul. Nitatoa baadhi ya mifano ya kufahamisha masahaba wenyewe walikuwa ni madhahib wakikhtalifiana na wanaendelea bila ya mushkila wowote. Hakukuwa na hizi vita za kutaka watu wote wawe na kauli moja. Masala ya tahara, maji ya bahari haya yafaa kutawadha na maji ya baharini? Maanake maji yana chumvi, yana harufu fulani. Masahaba wamekhtalifiana. Abdullahi ibn Amru na Abu Huraira wanasema haifai kutawadha na maji ya baharini. Akamfunge pingu au anza kumlaani au sema hajui hadithi huyu, huyu apoteza watu huyu. Ambapo ukiangalia masahaba wengine wamesema yafaa. Na hii khilafu ambayo kwamba alikwenda nayo Abu Huraira na Abdullah ibn Amru, sio Ibn Umar, Ibn Amru, madhahib manne yote hayakuzingatia, hawakuchukua kauli zao. Masala mengine, lau umeweka maji akapita punda akanywa pale, umeweka beseni la maji nje, ukamwona punda amepita amekunywa akaenda, hilo baki au shaza hayo maji sasa, je, wafaa kutawadhia au kujitwahirisha nayo? Yanaitwa suru lhimar na suru siba. Abdullah ibn Umar asema ni makruhu, na ndio madhhab ya al-Imam Abu Hanifa na madhhab ya Imam Malik. Ama Sayyidina Umar ibn al-Khattab na Abu Huraira wanasema la, inafaa kutumika, na ndio madhhab ya Imam Shafi'i na madhhab ya Hanbali. Waona maswahaba hayo ni madhahib hayo, kwa sababu madhahib ni kule kutofautiana katika kuelewa sheria. Mashikio haya tunapotawadha, haya mashikio yako ni pati ya uso au ni pati ya kichwa au ni independent? Si ya uso, si ya kichwa. Masahaba wamekhtalifiana, yani nikiosha uso ndio nishike na shikio, au nikiosha kichwa ndio nishike na shikio, au haihusiani? Na unaposema shikio ni pati ya uso, uso huoshwa au hupanguswa? Uso huoshwa au hupanguswa? Uso huoshwa. Ukisema shikio ni pati ya uso, hukumu ya shikio ni nini? Kuosha. Kichwa huoshwa au hupanguswa? Hupanguswa. Ukisema shikio ni pati ya kichwa, utaosha utapangusa? Utapangusa. Ona inavyozaana masail. Na ulama wamekhtalifiana kauli tatu. Ibn Abbas asema ni pati ya uso, Ibn Umar asema ni pati ya uso, na ndio madhhab ya Imam Malik. Na pia kwa Abu Hanifa kunao wanaosema hivyo. Wanaosema pati ya kichwa ni Ibn Umar, na wanaosema la, haihusiani na uso wala kichwa ni Ibn Abbas, na ndio madhhab ya Imam Shafi'i. Kwa hiyo haya mambo ya madhahib yako kutoka nyuma, lakini ndio lile nikalitanguliza kusema ilikuwa ni madhahib ya watu, kisha kuna madhhab ya group, na tutaiweka wazi ni nini maana ya group. Na ukiangalia masala ya kula nyama ya ngamia, ili tusipoteze wakati mwingi, na masala ya kugusa tupu yavunda udhu haivundi udhu, haya ni masala ni kuanzia kwa masahaba. Kuswali swala kwa kujumuisha kwa ajili ya mvua imethibiti kwenye magharibi na isha. Je, tutie na dhuhuri na alasri au tusitie? Masahaba wamekhtalifiana na madhahi pia zilipokuja zikakhtalifiana. Maana ya qur'i thalathata quru, je, mwanamke eda lake akai tahara tatu au akai hedhi tatu? Masahaba wamekhtalifiana na mpaka madhahib zikakhtalifiana. Masala ya mama ambaye kwamba mwenye mimba akifiliwa na mume wake, je, eda lake lamalizika kwa kuzaa au kwa miezi 4 na siku 10 au ni kwa lile litakalochelewa zaidi? Masahaba wamekhtalifiana, wengine wenye kusema abadul ajalain, wengine wenye kusema ni arba'ata ashhurin, ni wad'i alhaml, Kwa hiyo kunazo khilafu zilizoanza kutoka kwa masahaba mpaka masala ya zaka mpaka masala ya muamalat. Kila mlango ukiingia kunazo madhahib ya masahaba na kunazo madhahib ya fuqaha pamoja na magrupu ambayo kwamba tutakayoeleza.